Kupata ushindi namba 1. Kijana mmoja makini sana anaitwa Kambarage. Kambarage Wasira. Nimekuja mimi kwa niaba ya Kambarage. Ni kijana mmoja mahiri sana, kijana mmoja mwenye roho nzuri, kijana mmoja anayependa maendeleo, anapenda sana, na pengine ndio maana mwenyekiti na stafu yake waliona huyu kijana anaweza akaja na hata akatusaidia changamoto mbalimbali kuzitatua, lakini akasema nakutuma wewe. Kwa hiyo naamini yale ambayo Kambarage amefanya, mtoto wa kike anahitaji aende kujisaidia mahali ambapo akitoka hivi auangalie hivi aone ana usalama, ili aweze kuwa na amani. Zamani tuliposoma sisi kulikuwa na shida sana sijui ya kiuchumi. Wavulana tulikuwa wakati mwingine kaptura zile zinaisha kabisa, mzazi hana hela mpaka una siku hiyo hiyo. Hata jengo hili ambalo tumu halikuja siku hiyo hiyo, lilikuja kulingana na utaratibu, mpango ya budget, baadaye likakamilika. Kwa mantiki hiyo, naomba kuhusu changamoto hizo mwalimu mkuu, zitashughulikiwa hatua kwa hatua kulingana na mapato yanavyopatikana shuleni. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba hayo yatawezekana na Mungu atasaidia ili tuweze kufanikiwa. Wapendwa ndugu zangu, kama nilivyokuambieni, kutoa ni moyo, kutoa ni moyo, na unapotoa unabarikiwa. Nilikuwa naangalia hapa keki hii tunayokula hapa, keki ina maana yake, ni aina fulani ya baraka, na hata Yesu alilisha watu mkate. Mgeni rasmi ndugu Kambarage kwa kuchangia hapa, yeye amesema kwa kuwa heshima hii imempa, atachangia kiasi cha shilingi 500,000. Piga makofi. Wanabunda oye! Wanafunzi oye! Wazazi oye! Walimu oye! Meza kuu pia kwenye moyo wako kuchangia kiasi hicho, tunaweza tukaokoa jahazi. Tusinyamaze kimya.